Rayvanny, Harmonize, Marioo waileta kolabo ya historia. Historia imeandikwa kwenye muziki wa Bongo Flava baada ya Rayvanny kuachia ngoma yake mpya itwayo Pere akiwa ameungana na Harmonize na Marioo, wakali watatu kutoka kizazi cha dhahabu cha wasanii wa miaka 2010 na hadi 2020, yani kwamba 2010 mpaka 2020 inamaanisha hivyo. Hii ni kolabo ya kwanza kabisa inayokutanisha wote watatu kwenye wimbo mmoja, na tayari mashabiki wanautaja kama mchanganyiko bora kuwahi kutokea kwa kipindi hiki cha miaka 2010 mpaka 2020. Ngoma hii ina sifa humu kwanza amesifiwa sana mwanamke, ikiwa na vionjo vya mapenzi, mdundo wa amapiano, licha ya kukosa uandishi mzuri wa mistari. Kwenye mtandao wa YouTube mashabiki wamefurika kutoa maoni yao, huku wengi wakimsifu Harmonize, Konde Boy Jeshi, kwa vesi yake kali, Bomboclat ikitajwa mara kadhaa kama sehemu bora zaidi ya wimbo huu. Bwana producer ambaye amehusika kutengeneza hii ngoma ni S2Kizzy, ambaye amezidi kuendelea kuthibitisha kuwa yeye ni bora na moja ya injini kubwa ya muziki Afrika. Lakini pia mastering ameifanya The Mix Killer, ambaye amehakikisha kwamba kila msanii ana kaa katika sehemu yake sawa kabisa. Kwa hiyo master and mixing imefanywa na ameigusa The Mix Killer. Yes, moja kati ya producer ambaye ana mix vizuri sana kabisa ni The Mix Killer, ameendelea kuwa bora zaidi. Lakini pia kuna comments ambazo mimi nitapita nazo, lakini nitaanza na huyu anajiita Jacobo Mwanzile. Wote wamejitahidi sana, ila lyrics za Bomboclat katika katisha kuliko wote. Kuna mwingine anasema Migwe Zombie, Konde Boy ni fundi wa muziki, ameua sana. Lewis Yaledi, ngoma hiyo umetisha sana, kutoka Zambia, naipenda sana. Rayvanny kafunika wote, bonge la idea. Mwaipopo anakuambia Marioo ameleta melody kali sana, hii ni timeless. Mashabiki wengine kwenye comment, wimbo wa Pele sio tu burudani ya muziki bali ni pia ni alama ya muunganiko wa wasanii wote watatu ambao wamechangia sana kukua kwa muziki wa kizazi kipya Tanzania. Ushirikiano huu unaifanya Pele kuwa kolabo ya lazima kusikilizwa. Of course hizo ni baadhi ya sehemu ya comment ambazo nimekusomea, lakini nitaendelea kukusomea zaidi na zaidi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikikupa burudani wewe. Kwa hiyo naendelea.